True Story.
Maisha jela si mzuri.
Akaa ndani ya jela miaka na miaka.
Mambo ni mawili, yes or no.
True Story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True Story na Melody Sinzore.
Nairobi unasema ni shamba la mawe?
Kabisa.
Shamba la mawe. Umesema unaitwa Sebastian.
Yeah.
Asante. Unasema mimi sikuwekelewa kesi.
Ah, mimi sikuwekelewa. Ulikuwa nafanya okay.
Eh?
Yeah.
Kabisa.
Kabisa.
Msikilizaji, tunaanza makala ya True Story katika gereza la wanaume hapa Nairobi West. Naitwa Melody Sinzore, lakini siko peke yangu.
You are the Melody.
Yes, I am.
Okay, I'm glad to meet you.
Asante.
Okay.
Although we are meeting in a not so good environment, si ndio?
Yeah.
Unfortunately.
Yes.
But it's life.
It's life.
Asante.
Yeah.
Okay, yeah, msikilizaji, mimi ni Melody Sinzore na wewe dadi?
True Story.
Mimi ni Sebastian Mutisia.
Sebastian Mutisia.
Yeah.
Asante sana Sebastian Mutisia.
Yeah.
Umekuwa ukiishi tu hii Nairobi?
Yeah.
Maisha yako yote ama ulikuja wakati fulani labda ukija
Almost maisha yangu yote.
Oh, almost.
Since 1992.
Since 1992.
Yeah.
Wow.
After high school.
Ulikuwa umemaliza form 4 1992?
Nimemaliza 1987.
Ulimaliza form 4 19?
87.
1987.
Yeah.
Wajua nilikuwa sijazaliwa. What?
Yeah.
Ya Rabbi stara. Ulimaliza form 4 1987.
Yeah.
My goodness. He, hapa tumenikomesha. But look at God. Ona saizi tumeketi pamoja, tunaongea.
Yeah. God is good.
Lakini 1987 jamani nilikuwa hata sijazaliwa. Wa, ehe.
Yeah.
1987 form 4 umesomea wapi?
Matinyani Boys.
That is in Ukambani.
That is in Ukambani.
Alafu sasa ukamaliza form 4 ndo ukaja Nairobi.
Nikaenda college. I'm a chef by profession.
Wow.
So 1992 ndio nikapata job hapa Nairobi. Yeah.
Let me ask then, you don't look that old. Unajua unanifanya nishangae. Hivi una umri wa miaka ngapi?
55.
55.
Yeah.
Wow. You look amazing. Haukai kama mtu wa umri wa miaka 55. Ndio maana singetarajia kwa kweli kabisa. Inaonekana umekuwa ukila mboga nzuri. Asante. So ulikuja Nairobi kazi ya ushefu, ukawa unafanya kazi labda kwa hoteli gani?
Nilianzia cafe ingine inaitwa Kahawa the Coffee House. It was at Ecobank Towers, ground floor.
Okay.
From there nikaenda UTR. That is under the Randa restaurant as a head chef.
Okay.
Yeah, I worked there for about 8 years.
8 years.
Yeah.
Wow.
I go to Kasarani. Sports View Kasarani. Assistant chef.
Wow.
5 years.
5 years.
Recently I was at Home Lunch Restaurant.
Home Lunch. Iko wapi?
Corner House.
Corner House pale.
Corner First floor. Yeah.
You are there as the head chef.
Yes, the head chef. Yeah.
So pale ulikuwa umefanya kazi kwa muda gani vile?
8 months.
8 months.
Yeah.
Umekulia kwa talent yako.
Yeah.
Kipindi chako chote Baada ya kumaliza college umekuwa ukipata kazi.
Chote. Yeah.
Vizuri sana. Familia?
Familia niko nayo hapa Nairobi, niko na watoto watatu.
Heko.
First born ako KU.
KU.
Fourth year.
Wow.
Second born is form 4.
Nice.
Last born junior secondary.
Junior Wewe ni mzazi mjanja waona. Ako JSS.
Yeah.
Junior secondary.
Yeah.
Ah, vizuri sana. Mke wako pia yuko vizuri?
Ako sawa.
Watoto wako tuseme Heso huyu wa JSS anajua saizi dadi yuko gerezani?
Anajua.
Anajua.
Yeah.
Mlimwambia?
Yeah. Nikishikwa nilikuwa na 300 only in my pocket.
Pole sana. Ulishikwa lini?
Nilishikwa first February.
Of 1st of February.
Yeah.
Juzi tu jamani.
Juzi.
Umeshikwa 1st of February.
Yeah.
Hapa pa Nairobi.
Hapa Nairobi. Around GPO there.
Pale GPO.
Yeah.
Na kesi yako ikaenda haraka pup pup tayari na kupata umeshafungwa.
Tarehe 2 nikapelekwa kotini, mimi nikakubali.
Ehe.
Yeah.
Ukakubali, ulipokubali moja kwa moja ukapatiwa hukumu.
Yeah. Nikaambiwa miezi 3 ama faini ya 10K. Yeah.
Ulifanya nini?
I was selling jackets. Ama
True Story.
You are a hawker.
Yeah, sikuwa job ilikuja katika. So, unajua watoto lazima wakule, lazima utafute. Yeah.
Yeah, it's true.
Yeah.
Oh, kwa hiyo ilikuwa ni hawking.
Yeah, okay.
Kazi yako ya uchef ilifika sehemu ikawa kazi imeisha.
Ikaisha. So nilikuwa natafuta, nilikuwa nakuja Nikitafuta job morning about afternoon naenda okay.
Ukaanza
Yeah.
Oh.
Kwa bahati mbaya nikaangukiwa.
Kwa bahati mbaya ukaangukiwa pale GPO.
Yeah. Yeah.
Pole sana.
Asante.
Jamani, na hivyo ndo ulijikuta gerezani.
Yeah. Me, I've never stepped my foot in a jail.
Hujawahi.
This is my first time.
Not even kwenda kumsalimia mtu.
Hata kwenda kumsalimia mtu, imagine.
Hata hukuwa na rafiki yote askari gereza.
Hata.
Eh?
Yeah.
Haukuwa hata na rafiki yote askari jela.
Sikuwa nayo. This is my first time in history.
Pole. Pole sana.
Yeah.
How did that make you feel?
I feel bad. Oh, I feel it could be better kama ningeshika nikiwa kijana, niletwe nikiwa kijana.
I know.
Lakini sasa hivi nimeseka ndio nakuja gerezani. Jamani.
Jamani, 55 years.
Yeah. But that's life.
Nakuelewa. That's life.
Yeah.
So wewe ulipoenda kotini haukusumbuana nao?
Kama vile nimekubali. Yeah.
Wakakwambia miezi 3 ama 10,000.
Ama 10K. Yeah.
Pole. Mke wako alisemaje?
Na aliambia pole tatizo, sasa tutafanyaje kama umeshikwa umeshikwa.
Huwa yuaja kuona? Amekuja?
Anakujanga, amekuja mara mbili so far.
Anakuja. Oh, amekuja mara 2.
Hata leo na expect akuje ama kesho.
Oh, leo ama kesho. Da, afadhali hata aje leo nimsalimie, nimtie moyo pia.
Yeah.
Lakini unamtarajia.
Yeah, namtarajia.
Mtoto wako wa KU?
Ako sawa.
Hujaongea?
Anafanya kama wewe. Ndio inaitwa kwa mass communication ama hiyo, hiyo.
Mass communication, yeah. Oh, anafanya mass communication.
Yeah. Yeah.
Pole sana dadi.
Asante.
Nakutakia kila la heri.
Yeah.
Nimefurahi sana sana kuongea nawe Dadi Sebastian Mutisya.
Yeah, okay. Okay, thank you.
Asante.
Sawa.
Nakutakia kila la heri.
Thank you.
Kama mama atakuja leo, kama bado niko hapa, kindly njoo mbio uniite nimsalimie.
Yeah. Okay. Sawa.
Asante.
Haya.
Wow. Anasema bora angeshikwa akiwa kijana mdogo, lakini sio sasa hivi akiwa na miaka 55. Akiwa anasubiri kuitwa babu.
Yeah. Hata nishaitwa.
Oh, ushaitwa? Heko sana. Una mjukuu tayari?
Nimchukua mmoja kijana. Huyo akiwa ashaoa.
Oh, yule wa KU ashaoa. Wow. Pole.
Kuna Sebastian Junior.
Sebastian Junior yupo.
Yuko.
Mwenyezi Mungu amlinde na amtunze Sebastian Junior. Pia wewe nakutakia kila laheri dadi.
Okay. Yeah, asante.
Mwenyezi Mungu akulinde na akutunze, utoboe namba urudi nje.
Sawa. I'm very, very glad to meet you.
I'm humbled.
I just heard your voice.
Asante. I'm humbled, deeply humbled.
Thank you. Thank you.
Asante.
May God bless you.
Amen.
Amen.
Asante. Mungu akubariki pia.
Asante.
Kutoka katika gereza la wanaume hapa Nairobi West, msikilizaji, ninamaliza makala ya True Story kwa leo. Mie ni Melody Sinzore.
True Story ndani ya Jambo Kenya.